Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Ikiwa leo basi tunahitimisha novena yetu, tuko siku ya 9, na leo tukimwomba Roho Mtakatifu atupe mapendo. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza na somo la Injili linaonyesha kuhitimisha hivi kitabu. Mfano somo la Injili inahitimisha kitabu Injili ya Yohane, kuonyesha sasa habari za Yesu mfufuka zimeshaenea na watu wameanza kuzielewa. Na katika somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tumekisoma kipindi chote cha Pasaka, kimeonyesha kuishia ukingoni. Ndugu zangu, masomo haya kuishia ni dalili pia kipindi chetu cha Pasaka ndicho kinaishiria ishiria hivyo ndio tunakiaga. Kwa kesho sherehe ya Pentekoste tutamalizia ya kipindi chetu cha Pasaka. Ndugu zangu, tutajifunza katika kipindi chetu hiki, kwa kweli ujumbe wa Yesu mfufuka ulikuwa ni muhimu, lazima utangazwe, uhubiriwe ili waweze kufahamu kwamba Kristo ameshinda mauti na ana nguvu kuliko kifo, na yeye ni mshindi kweli. Katika somo la Injili ya siku ya leo tutamsikia Petro akiuliza hatima ya yule mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda. Kumbuke jana Yesu alimuuliza Petro kama anampenda mara 3, na akaambiwa kwamba atafungwa na kupelekwa sehemu ambayo hakupenda. Ni kuonyesha kwamba atakufa mauti ya atakufa kifodini ya Kristo. Na anapouliza kuhusu wanafunzi wengine, pengine ana wasiwasi, ana mashaka kwamba huyu pengine mbona kama mimi ni vile nimepewa kama vile ni adhabu, siku Yesu ananipa adhabu kwa sababu mimi pengine siku ile ya Ijumaa Kuu nilisema si mimi. Ndugu zangu wapendwa, Petro alikuwa ni mkubwa kuliko wanafunzi wengine. Yeye alikuwa na makamu sana. Yeye alipaswa kuwa kiongozi wa wenzake. Kwa hiyo Yesu alihitaji kumtia moyo, na kama kiongozi anapaswa ahakikishe kabisa viongozi wale walio chini yake hawakwaziki, wanaifahamu Injili na kumfuata Yesu vizuri. Na sisi tutambue kwamba kama viongozi tunapaswa kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Yesu, ili tusiwe sababu ya makwazo kwa wale wanaotufuata. Paulo katika somo la kwanza yupo kifungoni, wala haogopi, anaendelea kuonyesha mfano halisi kwamba mimi napigana na hubiri Injili mpaka mwisho. Wale ambao walikuwa wanafuata Paulo kwa kweli walitiwa moyo sana, wakaona kabisa hiki kitu ni kiko serious. Kama mtu yupo kifungoni bado anatolewa Yerusalemu, anapelekwa Rumi, lakini bado anahubiri Injili, haogopi. Kwa kweli iliwatia moyo wale wafuasi wengine, na sisi tuwe sababu ya kuwatia moyo wale wafuasi ambao wako nyuma yetu, wale wanaoiga imani yetu, wale ambao ni wanatuona sisi kama mifano. Tujitahidi tuweze kuwa Petro kwao, tuwavute karibu, tuwaonyeshe kwamba hatujakata tamaa. Kukata kwako tamaa kunaweza kukamfanya mtu naye akakata tamaa sana, na hasa ikiwa wewe huwezi kufahamu. Wakati wewe hujioni, kuna watu wanakuiga, ufahamu, hujijui, lakini ujue jitihada zako unazozifanya, kuna watu wako nyuma yako wanakuona kama mfano halisi. Kwa hiyo kukata kwako tamaa unaweza kukawafanya wengine walio nyuma yako bila hata kufahamu, kwa kwanza wakashuka chini. Kwa hiyo leo tutie moyo, tujue kabisa Yesu anatupenda wote na kila mmoja ni special, kila mmoja ana karama ya Roho wa Mungu. Sisi wote ni viungo kama tutakavyosikia kesho, viungo katika mwili wa Kristo. Tumepewa karama mbalimbali. Tuhakikishe habari za Injili zinaendelea. Sisi ni viongozi, tuko chini, wapo watu walioko chini yetu. Hata kama wewe hujui, kuna mtu ambaye unamuongoza bila wewe hata kufahamu. Kwa hiyo ishi vizuri, shika imani, usije ukawa sababu ya makwazo kwa mtu yeyote. Injili ya Kristo iendelee, na nakutakia siku njema. Mungu akulinde na baraka za Mungu ziandamane nawe siku nzima ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.